Okay, kwa majina wananijua mimi ni Hart. Mimi nasema hivi, ninashangaa sana na NTV. Saa ile mheshimiwa rais ameshaunda serikali, saa ile ameshataja makabinet. Sasa saa hii ndo NTV wameona mheshimiwa rais ni mbaya, wameenda kwa mochari ati wanasema kumepatikana 50 bodies na and above wenye wamekufa, wanasema ati hao ni majenzi. Wacha tuwaambie NTV, kama muko nyinyi ndo mnataka kugonganisha mheshimiwa rais na hawa vijana wanaitwa Gen Z ili mheshimiwa rais asifanye kazi. Tumesema hatutakubali hiyo, hatutakubali hiyo. NTV, kama nyinyi ndo mna fund majenzi, mtuambie, maana itakuwa saa ile mheshimiwa rais wameshashikana yeye na ameshashikana na baba Raila, Wakenya wameshaamua kitu kimoja, mnakimbia na kiherehere yenyu, mnabeba viherehere ati mnaenda pale kwa mochari. Mumejuaje kama hao ni Gen Z? Mumejuaje ni hao? Mko na yani, tunataka tujue mko na ile evidence, mumeona ni hao. Mimi nimekasirika sana, maana sahii nikiona amani imekuja Kenya, nikiona Wakenya wameunganika, nikiona kazi inafanywa, nikiona cabinet zimeshatajwa, saa hii sasa ati mnakuja kusema ati nyinyi mumeenda kufanya investigation. Which investigation? Mimi nasema nyinyi NTV, nyinyi ndo mnapiga Ruto na serikali yake. Nyinyi ndo wachochezi, mnachochea, mnataka kugonganisha Wakenya, mnataka tena Wakenya wazidi kurudi kwa street, mnataka tena Wakenya wazidi kupigana. Mimi nimekataa sana na ninakashifu NTV sana, na hatutakubali kugonganishwa kama Wakenya, hatutakubali hata kidogo, maana hii imekuwa ni mchezo. Sisi tutaishi aje? Tutaishi aje? Ati NTV mnakuja kusema nini? Mimi nasema NTV, nyinyi ni wagonganishaji, nyinyi ni wachochezi, nyinyi ndo mnataka Ruto asifanye kazi, nyinyi ndo mnataka Ruto asiendelee na chenye anafanya. Na sisi kama Wakenya tumeunganika na tumeshikana na tumesema uchochezi wa NTV hatutakubali nayo, na hatutakubali kugonganishwa, hatutakubali kutenganishwa. Tumekataa hiyo kitu kabisa. Saa ile baba Raila ameshashikana na Ruto, mbona ile wakati Raila huko ameshikana na Ruto, mbona hamkuenda mkafanya uchunguzi mkaona mabodies zenye ziko kwa mochari? Mbona hiyo wakati mlinyamaza? Mbona mlinyamaza hiyo wakati? Ati sasa ndo mnajitokeza na viherehere, mnajitokeza ati mnasema tumeenda tumefanya investigation, tumepata 50 bodies and above wa Gen Z wenye walikufa. Wacha tuwaambie bwana NTV bwana, Wakenya sio wajinga, hatujalalia akili ama masikio, tunawajua vizuri zaidi, tunawajua. Na sisi tumesema saa hii hatutakubali kutenganishwa, hatutakubali kugawanyishwa, hatutakubali hata kidogo, maana nyinyi hamuna Ukenya ndani yenu. Wakenya wamelia, Wakenya wameteseka, Wakenya wamekuwa kwa street. Saa hii Wakenya wameunganika, nyinyi ndio mnaenda kusema. Mimi ninasema hivi, muachane na serikali ya Ruto, muachane na Ruto apate amani, muachane na Ruto aendeleshe taifa mbele, muachane na Ruto, muachane na yeye afungue miradi. Ruto anataka atembee, anataka atembee. Hivi majuzi tumemuona amekuwa kule Meru, tumeona vile alipokelewa Mombasa, vile amepokelewa. Saa hii tumengojea sasa, tunamuita hata hapa Jacaranda na tuko tayari kumpokea vizuri. Ndio huyo anafaa aende Nyanza, atapokelewa vizuri. Ndio huyo anafaa aende Western, atapokelewa vizuri. Sasa nyinyi mnataka muanze kugonganisha watu, mnataka muanze kupiganisha watu. Hiyo kitu tumekataa sana, tumekataa. Vijana saa hii tumeamua kushikana, tumeamua kuendelesha taifa letu mbele. Sisi hatutaki mambo na uchochezi, hatutaki mambo na kupiganishwa, hatutaki mambo na kugawanyishwa, hatutaki mambo na nini. Na mimi hakuna mwenye amenilipa, ni vile mimi ni Mkenya na imeniuma na imeniumiza moyo, maana nikiona, nilikuwa nimengojea nione Kenya ikiwa na amani, na amani imeshakuja, na nyinyi mumeshapeleka vierere vyenyu huko ili mkuje muanze kupotosha Wakenya, mkuje muanze kugawanya Wakenya, mkuje muanze kufanya Wakenya watawanyike. Tunasema NTV, we are watching you, tunawaangalia and we are not fearing you. Mkitaka uzalendo wa Kenya, Msikuwe kugonganisha Wakenya, mkuwe kuunganisha Wakenya. Tumekataa sana na hii kitu inauma sana. Haitakuwa saa ile watu wameunganika, wamekuja kitu kimoja, mmeshakimbilia. Muache vierere bwana, vierere muache. Mimi kama Mkenya na Wakenya wengine, hii kitu tumeikataa na tunaikashifu na tunasema kama sio, kama ni hivyo, hatutawatch hizo ma NTV zenyu, tutahama NTV sasa na tutahama, tutakuwa tunawatch hizo zingine. Sisi hatutaki kugonganishwa bwana. Hii ni wakati tunataka taifa liende mbele. Hii ni wakati tunataka Wakenya waunganike. Hii ni wakati tunataka tuone sasa uchumi imebadilika. Maana ukiangalia finance ndio hii imepelekwa Nyanza. Wana Nyanza wanafaa wakuje pamoja, wana Western, Wakenya wakuje pamoja, waende wachukue malon. Wakenya wanataka kujiendelesha. Wakenya hawataki kugonganishwa. Wakenya wanataka wajiendeleshe, hawataki kutenganishwa. Wakenya wanataka wajiendeleshe. Wakenya hawataki kuchochewa. Sisi mambo na uchochezi tumesema hatutaki. Na kama NTV nyinyi ndio mnakuja kutuchochea, tunasema tawe, haitawezekana na hatukubali hata kidogo. Na hiyo kitu tunaikashifu kabisa. Ninapoenda kumalizia, nataka nikuambie we kijana unajiita Kasmuel. Kasmuel, wacha nikuambie, ninakufananisha na Saul mwenye alisikia tu sauti ya Goliath akakimbia, akawacha wana wa Israeli wakiwa kwa uoga. Wacha tukwambie Kasmuel, unajitokeza saa hii unasema wewe ni kiongozi wa Gen Z. Wewe ni kiongozi mgani muoga huyu? Kiongozi mgani mwenye saa ile serikali ilikuwa inatafuta kiongozi wa Gen Z? Ulikuwa wapi? Ulikuwa umejificha upande gani? Mbona saa hii ndo unajitokeza? Wewe ni kiongozi fake, wewe ni kiongozi muoga, wewe ni kiongozi hauna maono, wewe ni kiongozi hauna mipangilio. Na mimi nasema wana Gen Z ambaye mnadanganywa na huyu mtu muoga huyu na huyu mtu mwenye unataka kutumia Gen Z kama biashara yako, uitwe na serikali, mkae kwa meza, mubageni, upewe pesa. Tunakujua bwana Kasmuel, tunakujua hautatumia Gen Z kama biashara, ati uitwe kwa meza upatiwe pesa. Tumekataa kabisa. Mimi huyu kijana ndo Kasmuel, mimi ninakuambia kutoka hapa Jacaranda, na sikuogopi, sitakuogopa. Hautataka kutumia saa hii. Wewe ungejitokeza hiyo wakati, ungejitokeza hiyo wakati Kasmuel, ungejitokeza. Kwa nini uliingia baridi? Kwa nini uliingia kwa drum? Kwa nini uliingia kwa kichaka? Kwa nini ulijificha? Kwa nini tunakuuliza? Hiyo ni swali. Ati saa hii ndio unajitokeza. Bwana, huwezi tumia Gen Z kama biashara bwana. Kama umetumwa na viongozi kule nje, atukuje unataka kutumia Gen Z kama biashara, wacha tukwambie bwana, tumekujua kabla ukuje upange hiyo, na tulijua mpaka nia na nia yako ni gani. Unataka utengeneze mamilioni kupitia jina Gen Z, unataka uanzishe chama kupitia jina Gen Z. Wacha tukwambie kijana bwana, watu wamekomaa akili na watu wanaona mbele na watu si wajinga na wajalala akili. Tunakwambia hivi, sisi kama Wakenya saa hii hatutaki kitu inaitwa ati mtu kuja kututenganisha, mtu kutugonganisha. Mumesema kesho mko kwa barabara, sawa, endeni. Maana hata maandamano pia iko kwa katiba, hatujakataa. Lakini mjue mnaenda maandamano gani? Maandamano gani? Maana kama serikali imeshaunganika, kama cabinet zimeshatajwa, kama viongozi sasa, tunasema mnaenda maandamano gani? Mtuambie ni maandamano gani mnaenda? Ya kwenda kuvunja masupermarket, ya kwenda kuvunja mabanki za wenyewe, ya kwenda kuiba ndo mnaenda? Ama nyinyi ni magoons? Saa hii sisi tunajua wenye watapatikana kwa street wanaenda kuvunja maduka za wenyewe, wanaenda kuvunja masupermarket za wenyewe, wanafanya Mkenya asifanye kazi, au watakuwa ni magoons, sio maGen Z, sio maGen Z, sio hao, itakuwa hao ni majambazi. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Rais, sisi tunafurahia na tunasema ni wakati unone sasa, ni wakati ukuwe na amani kwa moyo, ni wakati uendeleshe serikali, ni wakati ufungue miradi, ni wakati sasa ukuje huku chini kwa wanarika ambaye ni vijana, uanze kuwasaidia. Ni wakati sasa tunataka tuone maendeleo katika taifa letu.
Hatutaki mambo na uchochezi kama wa Miguna Miguna. Mimi nakuambia Miguna Miguna, ukiwa katika taifa la Canada, hata nani, hata Asudi amekuambia wacha kuleta uchochezi kwa taifa letu. Miguna Miguna, ukiwa Canada, mimi sichoki kukuambia hii kitu. Vile ulibebwa ukawekwa kwa bafu, wakakutoa wakikupeleka Canada. Wewe kaa Canada, wewe ni citizenship wa Canada, wewe si Mkenya. Wachana ya Kenya. Pilipili usio ile na kuashia nini? Wewe umekuwa mchochezi kwa Twitter, unachochea Wakenya, unasema vile hawataki Ruto Canada, hawataki Ruto Kakamega, wataki Ruto sijui Western. Wewe ni nani? Wewe ni nani Mr. Miguna? Wewe ni nani unataka kuongea vibaya kwa Mheshimiwa Ruto? Tunakwambia Miguna Miguna, kaa huko Canada na unyamaze. Ulibebwa mpaka kwa bafu airport na ukapelekwa mpaka Canada, ukapatikana hapo kwa street. Sisi tunasema saa hii tunataka amani, tunataka kuunganika, tunataka kuendelea mbele, tunataka kufanya maendeleo. Mr. Miguna, tunakuambia koma kuongea kwa Twitter na kuongea kwa serikali na kuaddress Baba Raila. Baba Raila si rika yako, amekuzidi na umri, amekuzidi na akili, amekuzidi na ujuzi. Wewe ni mtu hata ulishafukuzwa hata kwenyu peke yake hata ujulikani na una jina.